Kutakuwa ndio kukataa na kukataa kutakuwa ndio kukubali. Kwa kuwa swali lilikuja kwa umbo la kukataa kwamba hutosheki, aliposema la alikuwa anakubali, anatosheka. Ni sawa anapokuuliza mtu hujala, ukisema ndio umekataa, hujala, lakini ukisema hapana umekubali, ushakula. Ndiyo kanuni ya lugha. Hadithi hizi mbili ndiyo ugomvi, lakini hii ya Kuraibu hii iliyo katika Sahihi Muslim tuiweke kando, tuiweke kando kwa sababu hao wenye kupepeza bendera ya kwamba mwezi ni mmoja duniani, ukionekana mahala popote dunia nzima watu wafunge, wanaizogoma na maneno hadithi hii kwamba hii ni dhaifu, ijapokuwa si kweli maneno yao, nami naiweka kando. Niifanyie kazi hadithi yao hii wanaoikubali kwamba ni sahihi, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, kwamba Mtume kasema fungeni kwa kuona mwezi na mfunge kwa kuona mwezi. Hadithi hii wanaikata kidiku, kama wanavyosema watu wa pwani, wanaikata pande, waipiga panga hadithi kwamba Mtume amekushasema fungeni kwa kuona mwezi na mfungue kwa kuona mwezi, si huko ushaonekana? Si tunasema Mtume kasema kweli maneno hayo, na tukikubali kwamba mwezi ukionekana mahala popote duniani, dunia nzima watu wafunge, swali litakuja hili: ikiwa khitabu hii ni amu kwa umma wote wa Waislamu, je, ni umma gani wa pili ambao Mtume aliouambia fa in ghumma alaykum fa akmilul idda? Ikiwa hii sehemu ya kwanza ya hadithi inahusu umma wote wa Waislamu, mwezi ukionekana mahala popote wafunge kwa kutumia sehemu ya kwanza ya hadithi, sumu liruyatihi wa liruyatihi. Je, ni umma gani mwingine tena Mtume aliouambia fa in ghumma alaikum? Hii khitabu inahusu umma gani mwingine? Ndiyo tuyaache maneno ya Mtume vivyo hivyo, fa in ghumma alaikum.